Imeelezwa kuwa kauli mbiu ya hapa kazi tu inayotumiwa na serikali ya awamu ya tano haitakuwa na tija endapo vitendo vya ukatili wa kijinsia vitaendelea kufumbiwa macho. Doto Bahemu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Hali ya ukatili wa kijinsia inatajwa kushamiri hapa nchini kwa miaka hivi karibuni, ambapo kwa mwaka jana jumla ya matukio 6800 yaliripotiwa katika kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake WILAC. Ukuaji wa kasi wa vitendo hivyo ukawakutanisha wana mabadiliko hawa jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa awamu ya tatu ya kampeni ya Tunaweza ili kutengeneza mtandao wa kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake.
Na sio kuwafikia tu kwa namba. Lengo la hii kampeni ni kuwafikia watu kusema kwamba ukatili hapana, ukatili sio sehemu ya maisha. Na uzuri sasa hivi tuko kwenye awamu hii ya tano ya uongozi hapa nchini ambayo unasema ni hapa kazi tu. Tunaamini kabisa kwamba hii hapa kazi tu haiwezi ikafanikiwa kama ukatili dhidi ya wanawake bado upo.
Oxfam kama Oxfam kazi yake ni kucoordinate, kuratibisha shughuli za kampeni katika partner hawa wawili pamoja na kufanya national advocacy tukisema tukipeleka zaidi, sio kufikia tu katika sehemu hizi mbili, lakini kupeleka mbele kupitia vyombo vya habari pamoja na engagement zingine kufikia sehemu mbalimbali za nchi.
Clouds TV imezungumza na wanamabadiliko waliohudhuria katika uzinduzi huo ambao wanaelezea matarajio yao kupitia kampeni hiyo.
Sasa hivi watu hatuoi, ila tunaingia sehemu kwamba unamfanya yule mwanamke anakuwa kama ni chanzo cha kukuletea mali.
Kama mnakumbuka zamani watu ilikuwa si rahisi kuongelea masuala ya ukatili hadharani. Watu walikuwa hawaongei, watu wanafanyiwa ukatili, watoto wanafichwa kwenye majumba, watoto walemavu, mwanamke anapigwa lakini hawezi akaongea hadharani.
Huwa anasema siku zote mwogope sana mtu ambaye anasogea mbele, haijalishi spidi yake ya kusogea mbele ikoje, lakini madam hajasimama hapo anatembea, mwogope sana mtu huyo.